Tena nikiwa na kijana Mwanikisi. Ni kijana ambaye ameonekana kuwa machachari sana, anapenda sana mambo ya kunywa maji sana, kwa sababu anapenda ku maintain the shape and size of the cell, then ku maintain osmotic pressure within the body. So kijana, vipi, inakuwaje unapenda sana kunywa maji? Nipe siri ya mafanikio.
Ya maji yana muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, sababu hata ukisoma kwenye biochemistry pale utakuta function of water, mojawapo ya function of water ni ku maintain the cell structure of the body. Nyingine pia ni caution of all organs in the body, kwamba all organs in the body, in the visceral organs zina tend kuolea kwenye maji. Kwa maji yana umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu.
Okay. Yeah, okay, of course. Na vipi kuhusiana na matumizi ya madawa, inakuwaje hapo?
Matumizi ya madawa kivipi? Sijakuelewa kidogo, mwandishi wa habari. Unamaanisha nini kusema matumizi ya dawa?
Kwa sababu watu wengi sana wana assume kwamba maji ni dawa katika mwili, na nimewahi ku evidence, nimewahi ku experience kuona watu wengi sana kipindi cha asubuhi unakuta anakunywa maji mengi sana, ili lengo na madhumuni maybe labda anataka ku maintain mwili sawa. Ukimuuliza kwa nini unakunywa maji, anakwambia mimi hii ni dawa, nakunywa dawa hii ni sawa sawa na dawa. Kwa hiyo ni kama dozi asubuhi, mchana na jioni. Vipi unaongelea vipi kuhusiana na hilo swala?
Ya kuhusu hilo swala, nafikiri ukisoma function of water hakuna sehemu imeandikwa kwamba maji ni dawa.